Leo mgonjwa mahututi, dunia yetu yawayawaya sana, dunia yetu leo yalewalewa sana, dunia yetu yamhitaji Mwokozi. Tabia watu wengi zimebadilika, maovu mengi leo yatendeka, misemo ni michafu midomoni mwetu, maadili kushuka yashangaza. Tabia watu wengi zimebadilika, maovu mengi leo yatendeka, misemo ni michafu midomoni mwetu, maadili kushuka yashangaza. Tuseme nini leo? Maovu mengi sana, dunia yetu sasa iko taabani, wizi na unyang'anyi sasa vimekithiri. Ona dunia yamhitaji Mwokozi. Tuseme nini leo? Maovu mengi sana, dunia yetu sasa iko taabani, wizi na unyang'anyi sasa vimekithiri. Ona dunia yamhitaji Mwokozi. Tabia watu wengi zimebadilika, maovu mengi sana yatendeka, misemo ni michafu midomoni mwetu, maadili kushuka yashangaza. Tabia watu wengi zimebadilika, maovu mengi leo yatendeka, misemo ni michafu midomoni mwetu, maadili kushuka yashangaza.
Nasemaje kwa wanakwaya?
Amina.
Amen.
Amina.
Simame. Hali yako sasa Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa nafasi hii katika utoaji. Naomba ya kwamba fanya mapenzi yako kwa yale ambayo yametolewa, tuandae kwa uzima ujao, tuandae kwa ufalme ambao umetuwekea. Inuliwa na ihimidiwa, fanya mapenzi yako kwa Mungu atakayehudumu katika wakati huu. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu.
Amina.
Bila kupoteza wakati, tunamkaribisha mtumishi David. Muda wako, Bwana kubariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina sana. Nashukuru Mungu sana na nashukuru kwa sababu ya vipindi ambavyo vimepita na Mungu abariki. Niongezee hii sauti kidogo, nasikia kama hii iko chini nawe. Hii maiki ndio. Ndio. Eh? Ngoja tu najifanyie timing.
Haleluya. Amina. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru hapo iko sawa. Hapo iko sawa. Si ndio? Hapo iko sawa. Tunashukuru. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunashukuru kwa neema hii ambayo umetujalia kusimama ndani yake tena katika siku ya leo, katika kambi ya Eli, tunapoendelea kujifunza na kujitia moyo katika hii safari ya imani. Tupe nguvu, tupe uwezo, nena nasi sasa, mapenzi yako yatimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Haleluya. Tunashukuru Mungu na jina la Bwana litukuzwe. Nashukuru kwa wale ambao tumefika leo, wengine hatukuweko jana masaa kama haya, wengine tulikuja masaa ya mchana, na wengine labda ni wageni hawakuwepo jana. Haleluya. Hebu nione wale hatukuweko nao saa kama hii jana, yaani kwa lugha nyingine hawakuwa kwa mahubiri ya jana ya mchana. Asante, nashukuru. Karibuni, naona bado mko wengi. Jana kama vile ilivyo katika fungu kuu la kambi yetu, Mhubiri 7:8 ndilo fungu kuu la kambi ambalo linasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na inaendelea kusema na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Hilo ndio fungu kuu kwenye kambi, ya kwamba heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo. Jana kwenye mahubiri ya jana tukaweka Yesu mbele na atakuwa mbele kila wakati, lakini sasa tukaangalia jana kwa kuwekea msingi wa Yesu na maisha ya Yesu. Haleluya! Tukasoma tukaona Yesu mwenyewe, wengi hatujali. Waebrania 2:3 tuliangalia, unaweza kukumbusha kidogo mtumishi? Waebrania 2:3 tukasoma, ikasema watu wengi watapotea kwa kutojali wokovu. Na jana tukachambua sana kwenye mahubiri ya jana. Soma.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii,
Sasa je, hiyo ndio tulizungumzia sana, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Twende.
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
Na tunaambiwa tutaponaje kama tutajali wokovu mkuu namna hii? Na Biblia ikasema wokovu mkuu kwanza ulinenwa na Bwana, alafu
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
kisha wokovu mkuu ulionenwa na Bwana ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Sasa jana tukajiuliza, huu wokovu mkuu ni gani ambao tunaulizwa tutaponaje tusipoujali wokovu mkuu namna hii ulionenwa na Bwana? Tukaangalia Petro wa kwanza 1:18 ikatuambia wokovu wetu ni mkuu, maana uligharimu Mungu mwenyewe. Na wokovu mkuu kwa nini? Maana ni Mungu mwenyewe anakufa, maana ni Mungu mwenyewe anajitoa, ni Mungu mwenyewe ndio wokovu mkuu. Na ndio tunauliza tutapataje kupona kama tutajali wokovu mkuu namna hii? Inasema
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
yaani wokovu wetu ni mkuu kiasi ya kwamba umegharimu damu ya Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Yesu mwenyewe ametuokoa, damu ya thamani. Yaani tukamjua pale imesema hatuwezi linganisha na dhahabu. Dini, dhahabu ni dini linaloaminika sana na thamani, dhahabu wala fedha. Lakini sasa tukaambiwa wokovu wetu umegharimu zaidi ya hiyo ambayo ni damu ya Yesu. Tukauliza huyu Yesu ni nani? Ili Waebrania aseme tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwani huyu Yesu ni nani? Ongeza mafungu fulani ambayo tulisoma Filipi 2:6. Soma hiyo. Alafu tuongeze ingine kidogo.
Ndio tuunganisha mahubiri na hii tukiendelea. Wafilipi 2:6.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali
Kuwa ngoja, ati Yesu ako sawa na nani?
na Mungu,
Hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kwa hivyo ako sawa na nani? Yaani uokovu ambaye ametuokoa ako sawa na Mungu, equal with God, equal. Mungu 100%. Ni Mungu 100% kwa mia, yani asilimia. Yaani ako sawa na Mungu. Alafu
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
ndio hey! Angalia vile anashuka. Ndiye hiyo anashuka kutoka sawa na Mungu kuwa mtumwa, kuwa binadamu, alafu
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
ndio na akanyenyekea mpaka kwenye mauti ya msalaba. Na jana tuliongea kuhusu msalaba, na huo ndio wimbo tunaimba 120, msalaba wa Yesu. Yaani tukaona ni Mungu mwenyewe ako sawa na Mungu, anajishusha, anajishusha, anajishusha mpaka anakuwa binadamu kama wewe na mimi, binadamu asilimia, lakini hakutenda dhambi na amechukua mwili wa dhambi. Ndio huyo anajishusha. Biblia ikasema akawa mtumwa, ndio maana alitawadha wanafunzi miguu, kazi iliyokuwa ya watumwa. Ndio huyo anajishusha kwenye kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Jana tulipokuwa tunaangalia msalaba, tuliona ni mti wa laana. Wagalatia 3:13 ni mti wa laana. Ulitundikwa nani? Waliotundikwa kwenye msalaba ni wahalifu sugu, watu wabaya, lowest criminals, watu wabaya sana. Walihitajika wabebe msalaba wao wenyewe, mtu ajibebee, maana ni mti wa laana, hakuna aliyetaka kugusa. Haleluya!
Amen.
Chombo cha mateso kilitumika na Warumi, chombo cha mateso, na unatundikwa mahali pameinuka, mahali ya kuingilia kama ni mjini ama kijijini, mahali watu ni wengi, ili yeyote anayopita pale, tena unakuwa uchi, umetolewa nguo zote. Yesu hakuwa na nguo hata moja, ili mtu akipita pale aseme mimi sitatenda dhambi, mimi sitavunja sheria, nisije nikaaibishwa kama huyu, nisije nikauawa kifo kibaya kama hiki. Na Yesu akapitia hayo yote. Bwana asifiwe. Tulipomalizia tukauliza kwa nini akapitia hayo yote? Msalaba wa Yesu tuliona ni maisha ya Yesu, kutoka huko kujishusha, kuzaliwa katika hori la ng'ombe, mahali mwingine hajawahi zaliwa pale, kama wewe na mimi hatujazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Angalia, ndiye huyo maisha yake yote umaskini. Tuliona alikuwa na ubiri, analala katika mlima wa Mizeituni, labda aombe mahali pa kukaa kwa kina Lazaro, ndio labda alikuwa anaomba mahali pa kukaa. Hayo yote tulijifunza na tukaangalia maisha yake. Hakuwa amejenga jumba la kwake, hakuwa amejenga jumba lake. Sababu nimeongea Kitanzania, hakuwa amejenga jumba la kwake, hiyo ni wa Tanzania, lakini kwa Wakenya hakuwa amejenga jumba yake, hakuwa na nyumba yake hata moja, hakuwa na jumba. Angalia sasa, akaisha maisha mpaka akafa. Kaburi lenyewe ni la kuomba. Yusuf walimadha la kuomba tu, hana. Kwa nini yapitia hayo yote? Ile fungu sasa tulimalizia kwa mahubiri, Isaya 53, soma fungu la 11 12. Kwa nini alikubali kupitia hayo yote? Kwa nini? Kwa nini?
Isaya 53:11, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na
Asante, asante mtumishi. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Nini nifanya Yesu akubali hayo yote? Alikuwa anaona mbele, anaona nini? Mazao ya taabu ya nafsi yake. Aliona kwa mbali, alijua Kujishusha, kuacha uungu, kutojihesabu ya kwamba ASP anaabudiwa na malaika, Mungu mkuu mwenye nguvu. Isaya anapoongea habari ya Yesu, Isaya 9:6 anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, jina lake ataitwaje? Hapana. Isaya 9:6 soma.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Twende. Hey! Ndio. Sasa sikia, ataitwa jina lake
Mshauri wa Ajabu,
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Anaitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Nguvu wa milele.
Nani aliyekuwa anatabiriwa? Maneno haya yanaangukia nani?
Yesu.
Yesu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Baba wa milele. Yesu ni mfalme wa amani. Mungu mwenye nguvu. Unajua, nimekuwa nikiangalia hii maneno nikashangaa sana. Kumbe ndio maana kuna upepo umeanza kuvuma duniani, maana Yesu anakaribia kurudi. Maana unakuwa siku za mwisho unatimia haraka, kama vile tumehubiriwa na tunaendelea kuhubiriwa katika unabii. Kumbe ndio nikagundua, kumbe ndio maana kuna upepo unavuma duniani kote, hasa kwa kanisa la Mungu. Watu wanaanza kusema Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, hawamuoni kama Mungu. Alafu wanaanza kusema roho ana personality, roho ana nafsi. Sikia jambo hili, nilipokuwa napata ufunuo huu nilishangaa, lakini tayari nashukuru wale ambao wanafuatilia unabii ya kwamba kumbe kadri tunavyoelekea mwisho wa nyakati, kadri Yesu anakaribia kurudi, kadri alamu ya mnyama inakaribia kutangazwa, lazima unabii wa siku za mwisho utimie haraka. Na ndio maana lazima kanisani, kama nabii alivyosema, kutakuwa sehemu mbili, kutakuwa kuna miunganiko na kutakuwa na kutengana. Unity and diversity. Wengine wanaungana, wengine wanatengana. Na hivi sasa nakumbuka kuna marafiki tumekuwa nao tukihubiri miaka mingi, lakini sasa hivi tumetengana. Sasa hivi. Na ni nini imetutenganisha? Kuna fundisho geni limekuja. Watu wameanza kusema Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, hawamuoni kama Mungu. Jambo la pili, wanasema Roho si Mungu, Roho hana nafsi, Roho hana personality. Na huu upepo umevuma dunia yote. Kanisa Mungu, umeisikia? Imefika kwenu hapa? Umeisikia hiyo? Isaya, wewe unaniangalia, umeisikia hiyo? Isaya anasema hajaisikia hiyo. Ako mgeni Jerusalem. Huko Tanzania umesikia hii maneno? Imeenea sana. Rafiki, umesikia hiyo? Isaya, uko mgeni Jerusalem, chunga makambi haya kusaidia. Msikose makambi. Yaani upepo umebeba watu. Wahubiri tulikuwa nao wazuri, tunahubiri vizuri, tunasaidiana, yaani leo hii wengine wamebebwa na hiyo na wako mstari wa mbele na tumetengana kwa hiyo. Nikakumbuka kweli lazima unabii utimie. Yaani wale ambao ungefikiria, yaani hata wandani kabisa ambao ungefikiria, kwa sababu ya masuala hili ya imani imetutenganisha. Wengine wameenda na hiyo, wanasema Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, na wanasema Roho si Mungu, Roho ni wa Yesu ama ni wa Mungu. Hiyo tu. Na hawataki mambo ya kusema Roho ni Mungu ama Roho ako na nafsi. Hata asome Biblia, asome roho ya unabii, hata usome hizo haya tunasoma hapa Isaya na zingine ati Yesu ni Mungu. Kwambia hapana. Yesu ni mwana wa Mungu, usituambie Yesu ni Mungu. Yohana 5:18. Wapenzi, tunaishi kipindi cha mwisho. Anayetuokoa na aliyetuokoa ni Mungu mwenyewe, anaitwa Mungu mkuu, Baba wa milele. Ndiyo tunaongea kuhusu Mungu Baba.
Mwana na Roho ambaye ndiye Mungu mmoja. Lakini wengi watabebwa kadri mikakati inapoendelea, vile ambavyo tunafunuliwa, vile dunia inakimbia haraka, ikiharakisha mipango ya alama ya mnyama ni ya kufunga kwa historia za dunia. Ndani ya kanisa pia shetani amekimbia na upepeto. Upepeto unaendelea mkali, watu wanaendelea kupepetwa. Tena upepeto Mungu ameruhusu, tena unakuja haraka, tena unapepeta watu. Maana Mungu anataka ajue nani atasimama, nani atasimama, nani atamwagua mvua masika amalize kazi na apige kilio kikuu na amalize kazi, na nani ambaye ataungana na dunia. Na tayari vile naongea hivi, nimeamini neno la Mungu la kweli, tumeanza kutengana. Soma.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Yaani Wayahudi wanazidi kutaka kuwa Yesu. Kwa nini?
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu.
Hey! Yaani, hebu sikia, Yesu kwa kuita Mungu baba yake, Wayahudi walichukua mawe wanataka kumua. Kwa nini? Walisema kwa ajili amemuita baba, anajifanya sawa na Mungu. Naomba ushike hapa. Wale walikuwa, unajua Biblia katika lugha yao vile imeandikwa ya Kiebrania, Kiisraeli, Kiebrania. Wakati Yesu alisema baba, kuita Mungu baba yake, waliokota mawe. Wakaokota mawe. Kwa nini wameokota mawe? Walijua aje? Alipoita Mungu baba, Biblia imesema walijua amejifanya sawa na nani?
Na Mungu.
Yaani walijua kwa kutamka hivyo, kwa kudai hivyo Mungu ni baba yake, anamaanisha huyu asilimia ni Mungu. Lakini kwa wao wanajua huyu si Mungu, ni mtoto wa Maria. Mtoto wa Maria. Sasa mbona unaita Mungu babako bwana? Yaani unamaanisha wewe na Mungu mko kitu kimoja. Ndio wakaokota mawe. Lazima unabii ujirudie. Yaliyokuweko yatakuweko. Yaliyotendeka yatatendeka. Na hakuna kitu kipya chini ya jua. Ndio maana hata sasa huu upepo umeanza kuvuma tena. Watu wanaona Yesu mwana wa Maria, wanamwona Yesu mtoto wa Yusufu. Wengine wanamwona tu ni mwana wa Mungu, lakini hawamuoni Yesu kama Mungu. Hawamuoni kama ako sawa na Mungu. Hawamuoni. Hawamuoni. Na zaidi sana Roho Mtakatifu sasa. Hawamuoni. Hawamuoni kama Mungu, hawamuoni. Hawamuoni kama ako na nafsi, hawamuoni. Hawamuoni kabisa, hawamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wapenzi, wokovu wetu umegharimu Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana naye alikubali kujishusha, kuacha yote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaangalia mbele. Ataona, Isaya amesema ataona uzao wa nafsi yake na kuridhika. Yesu alikuwa anaona ataokoa dunia tena, haipatanishi. Wewe na mimi tutakuwa na matumaini tena. Ndio maana hata anapopitia yale anapitia, navumilia. Waebrania 12. Soma sasa fungu la 3 na 4. Anza hata la pili mtumishi. Fika la 4 leo. Angalia, anavumilia. Na shida tuko nayo hata leo. Shida tuko nayo hata leo, hatuangalii na sisi mbele, hatuangalii. Hatuangalii. Sasa sisi tunaangalia tu maisha mazuri hapa tu. Na ndio maana majaribu yanapokuja kidogo, tunarudi nyuma. Tunamwacha Yesu. Kwa nini? Hatuoni mbele. Hatukupiga hesabu. Soma mtumishi.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
Wewe tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye hiyo sasa hapo, hiyo sasa soma hiyo
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
swali. Furaha ilikuwa imewekwa nyuma ya Yesu ama mbele yake?
mbele ya Yesu.
Kwani hata anapoacha mbingu na utukufu, malaika wengine wanahuzunika, jamani, unaenda wapi? Yaani sisi tuende tufe tu. Walipofunuliwa mpango wa wokovu, malaika walihuzunika sana. Amri jeshi wetu, komanda wetu, aache huu uungu na utukufu, Aishi maisha ya shida, ya matatizo, ya majaribu duniani kwa ajili ya binadamu. Kwani binadamu ni nini? Si mimi niende nife? Ai, akaambiwa Yesu akamwambia sikia hapa, mahali binadamu amewekwa na shetani, hakuna kifo cha malaika kitamtoa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mahali ameingizwa, hakuna kifo cha malaika kitamtoa. Akwambia nyinyi mtakuwa mnanisaidia tu, lakini hiyo kazi itakuwa yangu. Manitumia lugha ya kukufurahisha, ya kwangu. Kazi itakuwa ya kwangu mimi. Kazi itakuwa yangu. Ya kwangu mimi. Nyinyi mahali mmewe, Na ndio maana anakubali. Kwa nini? Kwa ajili ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake. Kwenye mpango wa ukombozi, kwenye mpango wa wokovu, alikuwa ameonyeshwa kila kitu. Nitapitia hii, nitavuliwa nguo, na ilikuwa si mchezo. Ndio maana ile Mathayo 26 analia pale, anasema Baba, kuanzia 41, ikiwezekana kikombe hiki uniondolee. Lakini kwa mchezo kuokoa binadamu, hata wakati wenyewe ulipofika, yani analia Baba, anaomba mara tatu, kama ikiwezekana kiniondolee, lakini si kama nipendavyo, mapenzi yako afanye nini? Yatimie. Waona, haikuwa mchezo, maana aliwekelewa dhambi zote za nini? Za dunia. Dhambi zote ziliwekwa juu ya Yesu, na ndio maana kwa watu wote wamewahi sulubishwa na Roma, kwa watu wote waliwahi sulubiwa kifo cha msalaba, hakuna aliyekufa mapema kuliko Yesu. Na ndio maana hata wanapokuja kuvunja miguu yao, anakuja mwizi wa kwanza, anaenda mwingine wa pili, kufika kwa Yesu amekufa, wanashangaa haraka vipi? Haraka aje? Kumbe aliwekelewa dhambi zote za ulimwengu, ikapasua roho yake, roho ikapasuka. Ndio maana Baba alipoondoka akasema Eloi, Eloi lama sabakithani. Maana yake nini? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa ilazimu sasa aachwe peke, achukue dhambi za ulimwengu. Ndiye aliwekelewa, ndiye alilia, maana aliwekelewa hiyo mzigo. Baba, kutoka tu hivi uungu na binadamu wewe, kutoka tu hivi akachwa, basi kapasuka. Kuwekelewa tu hivi, kutoka tu hivi, kuachwa na Baba tu hivi, dakika hii aliachwa kidogo tu hivi, kuondoka hiyo kidogo ndio akapasuka. Maana aliondolewa, sasa lazima unywe kikombe kama tulivyokubaliana, kuwekelewa dhambi zote, na akapasuka. Eloi lama sabakithani, akapasuka. Hiyo ilikuwa kwa. Hebu sikia, alivumilia hayo yote, maana alikuwa ameona kuna furaha ilikuwa imewekwa mbele yake kuokoa dunia yote. Hata kama nitapitia haya, hata kama nitatengwa na rafiki zangu, nitatengwa na nani, mimi najua dunia yote tena itakuwa matumaini ya uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea.
Aliustahimili msalaba.
Aliustahimili msalaba. Msalaba tuliona ni nini?
Mateso.
Kwa sababu, hebu sikia hapo amesema kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba. Msalaba gani alistahimili? Maisha yake, sio mti, sio mti. Kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake, vile aliona ataokoa dunia yote, alistahimili msalaba. Nilinukuu jana Pambano Kuu, ukurasa wa 666. Msalaba wa Yesu unaanzia huko juu. Vile aliacha ukuu na utukufu kujishusha. Msalaba wa Yesu unakuja mpaka pale kwenye hori la ng'ombe, maisha ila mahali anazaliwa, pakudharauliwa. Msalaba wa Yesu ndio hiyo maisha yake yote. Kijiji anachozaliwa Galilaya, Nazareti, mahali hata Nathanieli anapoambiwa na Filipo, Filipo anakuja kwa Nathanieli, anamwambia wewe, tumemwona aliye neno na kina Musa na manabii. Nabii Masihi. Filipo anapoambia Nathanieli, Nathanieli alimwambiaje? Je, kuna kizuri kinaweza kutoka Nazareti. Nazareti, mahali pa kudharauliwa, mahali pa umasikini. Kama mtu akwambia mimi naishi Soweto, Kibera kule, Nairobi Kibera. Kibera. Ingine mahali nasikia hakuna vyoo. Naishi huko Mathare. Mathare. Mahali nasikia hakuna vyoo. Mahali chafu chafu. Ndio ukijaribu kuambia kulitengenezwa haezi haelewi ile picha Kibera. Nairobi, Kibera. Mathare. Yaani huko ndiko Yesu alizaliwa, mahali kama huko Nazareti, mahali pa kudharauliwa. Galilaya, mahali gani huko? Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msaada wa Yesu. Maisha yote ya shida. Tena kazi ya useremala. Angalia wazazi wake. Hata Yesu anapopelekwa hekaluni kuombewa. Luka 2:22-23. Najua kuna mambo mengi hatukuzungumza. Luka 2:22, hata anapopelekwa hekaluni. Hebu angalia, ongeza pointi nyingine. Soma 2:22.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Twende. Twende.
Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Wewe, ngoja. Yusufu na Maria wanapopeleka Yesu kuwekwa mikononi mwa Bwana, walibeba nini? Makinda na njiwa wawili. Wewe sikia, wajua njiwa na makinda ilikuwa inabebwa na watu gani?
Umaskini.
Maskini ohe hahe. Maskini ohe hahe ndio anabeba njiwa na makinda. Yaani maskini, yaani wale waliokuwa matajiri wanaojiweza wanaleta kondoo, wanaleta mbuzi, vitu vilivyotumika kwa kafara, kwa kutoa makafara, kondoo, mbuzi. Lakini sasa Mungu alikuwa amesema kama mtu ataweza kondoo ama mbuzi, anaweza beba njiwa ama makinda. Na maskini zaidi pia, yule angeweza hata njiwa hiyo, alikuwa anabeba nini? Unga. Unga. Nashika hiyo. Hiyo yote iko pale. Yaani wanabeba, yaani kile Yusufu na Maria wangeweza kupata ni makinda na kanjiwa. Sasa ukisoma historia, wakati watoto walikuwa wanakuja kuombewa ama wakati mwenye dhambi alikuwa anakuja kutoa kafara, makuhani walikuwa wanaangalia, wanaanza na wale wana vitu kubwa kubwa, ndio walikuwa wameanza hata kufanya biashara ndani ya hekalu kwa kuweka njiwa na kondoo na mbuzi na kubadilishana pale. Walikuwa wameanzia hiyo biashara, maana hizo ndio vitu ilihitajika kwa kafara. Sasa angalia, walikuwa wakikuona unabeba njiwa, wewe unaambiwa kaa huko. Wewe labda utashughulikiwa mwisho kabisa. Maskini wewe. Wewe wanataka kwanza wa mtu kama wewe. Huyu amekuja, anawaambia mimi nimeona nina hii kondoo, nilikuja kondoo na mbuzi. Wanaangalia yako. Na maana wamefuga zao ndani ya hekalu, biashara. Wanaangalia wanakwambia hii yako si nzuri, haifai. Labda ununue hapa, labda uchukue hapa. Hii yako imekataliwa. Ndio hiyo biashara Yesu alikuja akafukuza, akageuza na akafungulia hata manjiwa hayo. Hiyo Yohana 2. Ilikuwa ndio biashara inafanyika hekaluni na makuhani viongozi wa dini, ilikuwa ni biashara. Ndio nisikia alifungulia hata njiwa, hiyo Yohana 2. Yesu anafungulia njiwa na kondoo na wabadili fedha, maana hiyo ilikuwa amefanya hiyo biashara. Sasa maskini anazaliwa kwenye familia maskini, analelewa katika hiyo kazi na kadhalika na kadhalika. Alifanya hayo yote kwa nini? Biblia ikasema kwa sababu ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Kidogo tu tuzungumzie kitu.
Watu wa Mungu wa imani, mashujaa wa imani. Haleluya! Tuligusa Waebrania 11, mashujaa wa imani. Anza 8 pale. Mtumishi na wengine, shida tuko nayo, hatuangalii mbele kama Yesu. Ndio maana majaribu ikija kidogo, badala ya kuvumilia kama Yesu, tunazama ndani ya majaribu na kupotea. Ndio maana unaona kanisa watu wanakuja sasa hivi wanataka, mwingine anasema naweza nitaenda leo, kesho sitaenda, kesho kutwa niende, amechagua tu. Yaani maana hatuna uzito, hatuna uzito, hatuna gharama, hatuna gharama, hakuna. Soma.
Waebrania 11:8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Anatoka kwa imani asijue aenda.
Kwa imani aendako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kidogo.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Waliishi wapi akina Ibrahim na Isaka na Yakobo? Aliishi wapi?
Kwa hema.
Kwa hema. Huyu mzee ukimsoma anapotoka Mwanzo hiyo 11, anapotoka Uru wa Wakaldayo kule Mesopotamia, wakiwa na Lutu, wana mali nyingi na wafanyikazi na mifugo mingi, tajiri sana. Walakini huyu mtu anakaa wapi?
Kwa hema.
Kwa hema. Kwa hema. Na ndio maana hata wageni waliomtembelea hiyo Mwanzo 18, mara Yesu pamoja na malaika wawili walipomtembelea ilifanyika namna gani? Aliwaambia walilala wapi? Yesu na malaika wawili walipotembelea Ibrahimu, hiyo Mwanzo 18 kuanzia 1, walilala wapi? Hakuwa na mahali ya kuwaingiza. Biblia inasema chini ya mti, chini ya mti walilala nje. Na leo tutakuja kujifunza kiunabii kadri tunavyoendelea. Watu wengi, hata majengo haya yetu, yaani unakuta wengi tumeweka miradi mikubwa mikubwa ya fedha nyingi kwa sababu hatutambui wakati. Hatutambui wakati kama hamna. Yaani mtu anaweka mradi wa milioni 1, milioni 2, milioni 3 fedha yetu ya Kenya. Maana hatutambui wakati. Yaani mradi wa mtu wenyewe, mradi ule mtu ameweka mwenyewe, unafaa kuambia huyu mtu ni msafiri wa kwenda mbinguni ama ni wa hapa. Mradi wake peke yake, mipango yake, mipangilio ile. Ukienda ukuta mtu akikwambia mimi na mpango ya kujenga nyumba sijui ya milioni 5, sijui ya milioni 10, sijui, unajua huyu mtu si msafiri wa mbinguni, haendi popote, maana hatambui wakati. Hatambui wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona mikakati mikubwa maisha, angalia mijini, maisha ya mijini tutakuja kufundishwa na kujifunza maisha ya mijini ndio tunamoishi, maisha ya mijini. Watoto wanatoka huko, tumeleta watoto tunaishi nao mijini, familia zetu tunakaa nazo mijini. Miji hii ndio tunayoonywa ni mibaya, tutahama na mazoezi ni sasa, matayarisho ni sasa. Sasa ambia mtu hivyo, maana yeye hatuoni mbele. Hiyo ndio shida, hatuoni mbele, hatuangalii. Alafu ya mnyama inakuja. Mimi na hofu hivi, mtumishi anapoleta jumbe kama hizi za unabii, tuko mwisho wa mwisho. Mimi wakati mwingine huwa naangalia na tafakari, nakaa pale sikini najiuliza, watu wanaelewa kile kinafundishwa kweli? Hata nilipokuwa nimeketi hapa nilikuwa nasema jameni, hao watu wanaohubiriwa, mimi naangalia tu watu hata mimi najihurumia kwanza, alafu naangalia watu, nawaangalia watu tu hivi vile wanapokea, nasema hao watu wanaelewa kile kinafundishwa kweli? Ndio uliona leo nilikuja nikakaa pale ili niwe naangalia angalia angalia, alafu naangalia watu. Nilikuwa naangalia Hao watu hii kitu kuna kitu wanapata kweli? Mimi unaangalia wengine, unaona wanaamka tu, wengine wanacheka, wengine wanatoka toka nje. Kama sasa hivi naona kuna wengine sijui ni wamama wameenda sijui ni kupika ama nini, naona wametoka na mifuko yao wameenda. Sasa mimi nawaangalia unaumia, hao watu wanaelewa nini inaendelea hapa kweli? Yaani mwingine labda anaanza kupika, yaani anafikiria mambo ya tumbo. Yaani mwingine tu naona simu zinapigwa, anatoka kuongea na simu. Mpaka mimi nikiwa hapo nauliza, yaani hao watu wanaelewa wako wapi kweli? Na kwa mbele ya nani kweli? Na ni nini inahubiriwa kweli? Na huu ujumbe ni nadra kusikia. Yaani naona mtu anaamka tu. Hana sababu tosha. Ndio unaweza amka kwenda kujisaidia ama ni sababu moja ama nyingine ya dharura. Lakini ukiona kanisani miguu katika nchini miguuni pa Yesu kanisani, kwenye makambi mahubiri yanaendelea, ama ujumbe hizi zinahubiriwa, halafu unaona watu wanaamka wanaongea ongea huko nje, unahuzunika tu, unahuzunika tu. Unaona, yani Yakobo, miradi ya mtu inakuonyesha kama anasafiri ama safiri. Ndio hata Nabii Ellen White anasema hivi, anasema hivi, yani anasema mradi wa mtu unakuambia yeye anaenda ama haendi, sio vile anavyoongea. Yohana wa kwanza 3:18 inasema, wapenzi, tusipende kwa ulimi, kwa neno, bali tupende kwa tendo na ukweli. Sisome wa kwanza 3:18. Yaani tunaweza jidanganya tunapenda Yesu, lakini matendo hakuna na ukweli halisi hakuna, hakuna. Na hiyo ndio ibeba wengi. Soma Yohana wa kwanza 3:18. Twende.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi.
Mambo ya kusema ati mimi nimeokoka, mimi msabato, mimi naenda mbinguni, mimi ni mhubiri mzuri sana. Waachana na hiyo. Niliambiwa tu hiyo ilipita wakati. Ati mimi ni mhubiri wa saa ngapi? Sisi hatutaki ushuhudie. Matendo yadhihirishe, watu wakushuhudie. Na tena inasemekana watu wasishuhudie ukisikia. Sianze kusema huyu mhubiri anahubiri vizuri, hata hufai kumwambia hivyo, hata wewe umeharibika. Haki wewe mhubiri unahubiri vizuri, usimwambie mtu hivyo. Wewe umeharibika na unataka kumharibu kama vile umeharibika. Ndio unamsifu machoni pake. Anasema wapenzi, tusipende kwa nini msomo?
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi,
Wacha kupenda kwa maneno tu na ulimi. Hati napenda Mungu, mimi napenda kanisa, mimi ni wa muungano, mimi ni nini? Wachana na hiyo. Maliza.
bali kwa tendo na kweli.
Tendo na kweli. Makambi ya muungano inaendelea. Kama wewe ni wa muungano, usitudanganye wewe ni wa muungano. Tutajua kwa matendo na ukweli. Wezi wageni watoke kule wanakuja hapa, wametoka mbali nchi ya nje na wengine tumekuja, wana jumbe hawalali ama wanalala kidogo, wakichukua muda kuandaa jumbe za kuleta watoto wa Mungu. Mungu akiwaandaa, na wewe uko shughuli zako, uko safari zako, uko mipango yako, hakuna upendo hapo. Ama unajishughulisha, ratiba zinaendelea hapa ndani, uko kwenye shughuli. Ati wacha niende niangalie sijui nini, wacha nikanunue vitu ya kupikia mgeni, wacha nikachemshie mgeni maji. Sio saa hiyo. Maji ya mgeni, maji ya kuchemsha ni asubuhi kabla vipindi vianze, ama mchana. Damu ziko. Lugha hizi zingine wacha. Wacha. Tulia, sikia. Bwana Yesu asifiwe. Tulia. Wacha kuona hati mtu anatoka toka, hati mtu anaendaenda. Tusipende kwa neno, bali kwa matendo. Mtu anaweza sema mimi najua nini? Mimi najua, mimi nimeokoka, najua Sunday inakuja. Miradi ambayo mtu ameweka inakwambia huyu mtu hakuna Sunday anangojea. Huyu anaenda kujiunga na mnyama. Huyu atakuwa msaliti mkuu. Na nimethibitisha hiyo. Kuona wale wahubiri tulikuwa na msimamo zamani, tukihubiri nao wamebebwa na upepo wa Roma na Waislamu wamekataa Yesu si Mungu na wamekataa roho na nafsi. Nikaona kweli hii safari, yaani wahubiri Wameenda. Wameenda. Nikasema kweli, kumbe watu walikuwa wanahubiri bila kujua kile wanahubiri. Yaani hata hakujua kile wameamini, na upepo umefagia na bado utafagia. Bwana asifiwe. Waebrania 11:9.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi,
Anakaa kwenye hema pamoja na Yakobo pamoja na Isaka, miradi. Yaani wale unabii kiongea hiyo fungu inasema, yaani watu kama Ibrahimu anakaa kwa hema, hata Isaka alikaa kwa hema na alikuwa tajiri mkubwa. Yakobo pia alikaa kwa hema na alikuwa tajiri mkubwa. Soma.
maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini waliishi kwa mahema? Walitazamia nini? Mji mwenye misingi. Waliangalia mbele. Mahubiri inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo, si ndio? Fungu kuna makambi. Waliangalia mbele, hawajali vile watu watasema wanaishi kwa hema, hawajali, wanaishi kwa hema, hawajali vile watu wataimba, vile watasema, maana wao wanajua fungu lake la 13. 13.
Hawa wote wakafa katika imani,
Walikufa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Sara, mashujaa wa imani wanatajwa pale, walikufa katika imani. Twende.
wasijazipokea zile ahadi,
Hawakupokea ahadi. Kwa nini?
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Walikufa ndani ya imani, hawakupokea zile ahadi, lakini waliziona wapi?
Kwa mbele.
Kwa mbali na kushangilia. Umbali gani waliona? Umbali gani waliona hizo na wakashangilia kuja kwa Yesu, mji mpya ambao tumeambiwa pale, mji ambao umebuniwa na Mungu. Mji umebuniwa na Mungu unakuja lini? Si Yerusalemu mpya, sinakuja baada ya Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Waliona kwamba, yaani wanaangalia huo mji. Angalia wakati wa kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ati wanaangalia kwa mbali. Wanaangalia huo mji ambao tuliambiwa mwenye kubunda kutengeneza ni Mungu. Wanaangalia huo mji. Mstari wa 16. Soma.
Mstari wa 16 anasema, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
Ndio. Walikuwa wanatamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
yaani ya mbinguni.
Oh, hiyo ndio walikuwa wanaangalia, nchi ya mbinguni. Kwa hiyo
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao,
wakasema sisi hatuoni haya kuitanishwa Mungu. Au wewe na mimi hatufai kuona haya kuitanishwa na Mungu, kuitanishwa Yesu, kuitwa Adventista wa Sabato. Hatufai kuona haya. Maliza.
maana amewatengenezea mji.
Huo ndio walikuwa naona kwa mbali mji. Ndio maana hata wakiishi kwa hema wanajua hapa mimi ni mgeni na msafiri, sisi tunapita, sisi ni wageni tunapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe na mimi tunaona hivyo, wewe na mimi tunaona hivyo. Naomba Mungu atusaidie tuone hivyo. Amina.
Amina.
Atusaidie jamani, na tutakapoona hivyo tutaacha vyote. Kuna fungu anasoma linanistua, Mariko. Hii fungu linanishangaza, huwa linanistua hata mimi. Linastua hata mimi huwa linanistua. Luka 14:33. Hilo fungu analisoma linanistua. Mimi mwenyewe huwa linanistua. Luka 14:33. Sikia hiyo.
Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Wewe. Ati na nirudie hilo fungu tena msomi.
Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Tunaacha ngapi? Joshua, tumeambiwa tuache ngapi? Vyote. Moses, Tumeambiwa tunaacha ngapi ili tuwe wanafunzi wa Yesu? Vyote. Hiyo fungu hata mimi huwa nasoma kwenye Biblia yangu, nilipigia mstari. Maana hiyo fungu mara nyingi nakaa na itafakari. Lazima tuache vyote. Je, sisi ndio wa kwanza? Hapana. Angalia wanafunzi wa Yesu wanapoitwa, walikuwa wanavua samaki. Akina Petro, akina Yohana wanapoitwa, ni nini ilifanyika? Walikuwa wanavua samaki. Mathayo 4, wanaacha vyote. Mathayo 4, twende hapo mtumishi kidogo. Twende Mathayo 4. Soma mahali wanaitwa.
Mathayo 18.
18, fungu la 18.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Endelea.
Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata.
Wanaacha na wanaacha na baba. Wanaacha na baba. Wanaacha. Kuna huyu mwingine tunamsoma pale. Yuko dalili pale. Yesu anamwita. Mwenye huyu kuandika hicho kitabu, Mathayo mwenyewe anaitwa. Ako wapi? Orofani. Anafanya nini? Alikuwa anabadili fedha, alikuwa ameajiriwa na Roma, serikali ya Roma. Yesu akamwambia wewe nifuate. Biblia inasemaje? Aliacha mapesa na akamfuata. Sasa Mathayo 19:25 ndipo wanapomalizia safari. Yesu sasa anataka kuacha, anajua kufa kwake kumekaribia, aondoke duniani. Anawaambia hivi, mmoja wao Petro anamwambia,
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
twende
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
sasa. Soma 27.
27. Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Sasa Yesu anauliza, Petro anauliza Yesu hivi,
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
wewe. Petro anaambia Yesu ameacha ngapi?
Vyote.
Vyote. Anaambia wewe, sikia bwana, kama kwenda mbinguni ni ngumu hivi, sisi tuliacha vyote Bwana. Unajua miaka 3.5 inakaribia kuisha. Sisi tuliacha vyote Bwana na tukakufuata. Sawa.
Tutapata nini basi?
Tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mukiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yesu akamwambia, ndio, twende.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba
Yeyote ataacha nyumba yake au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au aache hata mashamba kwa ajili ya jina la Yesu.
kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nyinyi ambao mmeacha mmekuja makambi, mtalipwa mara 100 na zaidi uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Hakuna hasara. Yesu anawahakikisha msijali, si mmeacha eh? Si mliacha vyote sawa. Petro anamwambia Bwana, sisi tuliacha vyote Bwana. Si nilikuwa nakuwa pale nikaacha kila kitu na nimekufuata muda yote na hakuna kitu na sioni ukituahidi mashamba na maana hakuna mashamba Yesu ako nayo. Hakuna mashamba, hakuna magari, hakuna manyumba. Sasa tupata nini basi? Nakwambia nyinyi msijali nanifuata.
Kwanza mna uzima, mtaketi pamoja nami kwa hukumu. Haleluya! Na zaidi mtalipwa mara mia saa hii, na zaidi uzima wa milele. Lakini kwanza kuna kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Amewambia nyinyi mmeacha ndugu, mashamba, nini? Amestaja kuingia sasa mmeacha hata mke. Ilazimu unaacha hata mke kwa ajili ya Yesu. Unaacha hata mume kwa ajili ya Yesu. Unaacha hata watoto ama shamba kwa ajili ya Yesu, manyumba, biashara kwa ajili ya Yesu. Anasema utalipwa mara mia na zaidi uzima wa milele. Wa milele. Tuangalie mbele. Heri mwisho wa neno. Heri mwisho wa neno. Bwana asifiwe. Mwingine anaweza niuliza, wewe mhubiri, sasa vile unasema tuje makambi, na tukiamua kuja makambi tutakula nini? Kutoka 34. Twende hapo kwanza. Yaani Bwana, mimi nijinyime tu niwe na kujaga makambi, si ndio? Faida ni nini? 34:24 Kutoka.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako. Hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka.
Usikose mchana wakati wa Bible study na vipindi vinavyoendelea. Sikukuu za Bwana ndizo zinazozungumziwa pale, la mara tatu kwa mwaka walizokuwa naacha, lakini mojawapo pale ni makambi. Ya kwanza ni Pasaka, ya kwanza ni siku za majuma ambayo inaitwa Pentecost, ya tatu ni makambi. Mungu anasema pale, maana walikuwa wanaacha kila kitu wanaenda Yerusalemu. Nani alikuwa anaachwa? Walikuwa wanaacha wale wakongwe, wamama wazee wakongwe, wale hawawezi kufika Yerusalemu, wale hawawezi safiri, wale wakongwe. Hebu angalia jambo jingine. Waisraeli wanaacha kila kitu wanaenda Yerusalemu wiki yote, safari mbali mbali. Haya, na wanapoenda hivyo, hebu angalia nani ameacha huko ushago? Wa mama wakongwe na wazee wakongwe. Umenielewa? Nyanya ndio ameachwa ambao hawezi kufika, lakini mtu yote anaweza tembea afike Yerusalemu, alihitajika aende. Tuko sawa? Sasa hebu angalia, nabii anasema hivi, Joshua. Nabii anasema hivi, fungua masikio vizuri hapa. Nabii anasema hivi, Israeli si walikuwa ugenini? Nchi ya Kanaani walikuwa si ni ugenini? Walikuwa wamezungukwa, sio ndio nchi Ibrahimu alipewa? Si ndio hiyo nchi ya Kanaani? Walikuwa wamezungukwa na nani? Na maadui. Nabii anasema Waisraeli walizungukwa na maadui wa Filisti na kabila zingine, walikuwa Moabu na Amoni wamejaa. Maadui walikuwa wamezunguka Israeli. Lakini Mungu sheria yake ndio hii. Shika hapa, sheria ndio hii. Lazima mwende sikukuu ya makambi Yerusalemu, muache kila kitu. Wanatoka, nabii anasema hivi, usikose hizo siku. Hiyo safari ni ndefu. Kwa hivyo maana lazima wawe waaminifu kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Lazima wengine wasafiri hata siku tatu barabarani. Kwa hivyo kama makambi inaanza Jumapili, wanatoka kwao lini? Nyuma. Jumatano huko ama Jumapili huko nyuma, wanaenda polepole na wakongwe wao. Wengine anasema walikuja na mifugo yao, wanafungia inakaa huko tu kando huko. Yaani hebu ona hiyo safari wamekuja na wakipita wakienda Yerusalemu, maadui wote wa Filisti na wengine wameona na wamejua. Wamejua hapa wanaume wote, vijana wote, wamama wote, watu wa nguvu wote wa Israeli wameenda Yerusalemu na wanaenda wiki moja. Hawarudi saa hii. Alafu Mungu angalia, rudia hiyo fungu sasa, ndio itachukua uzito wake. Rudia.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako,
Nitazitupa nje taifa za watu, hayo mataifa yamekuzunguka, nitawatupa nje mbele zako. Twende.
na kuipanua mipaka yako,
Na nitapanua mipaka yako.
wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako.
We, shika Kiswahili hicho. Hakuna mtu atatamani. Yaani wakati wote umeenda, hakuna mtu atatamani hata ng'ombe wako ama mbuzi ama shamba. Hakuna. Maliza.
Hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka.
Wakati utaenda kuhudhuria makambi, hakuna atatamani nchi yako, na mimi nitapanua mipaka yako. Na jambo la tatu, au maadui wote nitawatupa. Saa hii ambia mtu aje makambi, anakuambia nitafutwa kazi, ati mimi nimeshikilia mahali pakubwa, mahali fulani, mimi nataka kwenda nikionana na fulani. Saa ngapi hiyo? Yaani mimi naangalia mambo mengine, mimi nahuzunika, naambia Mungu atusaidie na tusamehe. Haleluya! Yaani mtu asema siendi makambi, wacha niende tu masaa mawili nirudi nifungue biashara kidogo, maana niko kwenye vikundi vya wamama, maana nimepewa nyadhifa fulani, niende kidogo. Bwanangu, mume wangu, mke wangu. Yaani hiyo ni kutoelewa makambi haswa kabisa. Na hiyo ndio shida tuko nayo, na ndio tuliamua tusipoacha vyote, Mungu kwanza. Jana tulianza mapema kidogo, leo tumeanza tumechelewa kidogo. Kwa hivyo kadri makambi inaendelea ndivyo tunaendelea kuchelewa kwanza. Si ni kweli?
Si kweli.
Si ni kweli?
Si kweli.
Jana tulianza mapema kidogo.
Leo tutaanza mapema.
Jana tulianza kitu saa 3, saa 2 na kitu saa 3. Leo tuseme tukutane saa 3. Yaani maana mtu hayuko tayari kuacha hata kujinyima asubuhi amke mapema, hata kama ni wapishi. Badala ya mtu amke mapema saa 11, saa 12, saa 1 watu wamekula na nini na kila kitu. Ili hata wao wawe na muda wa kuandaa. Saa ile wanahitajika kwa kanisa ndio wanakula. Saa 3 watu watakula, ndio hata wao wako kwa meza wanakula. Na saa hiyo ratiba inasema saa hiyo tungekuwa kipindi kinaendelea kutoka saa 2:30 nyimbo. Sasa nini hiyo? Nini hiyo? Ni nini hiyo sasa? Hii ni kwa sababu hatuelewi. Na wacha niwaambie, tusipobadilika makambi yatusaidie kubadilika. Tusipobadilika hata tuhubiriwe na malaika. Ukweli ni kwamba Mungu anaweka mpaka. Na mimi sikufichi, Mungu anaweka mpaka. Anaweka mpaka hivi. Au anaenda kuungana na mnyama, au ndio anaenda kupiga kilio kikuu. Amwagia mvua ya masika. Na huo ndio ukweli wa mambo. Na si kesho, ni sasa hivi. Vile watu wanakaa hata kanisani, mtu inakuonyesha huyu mtu mwisho wake ni mbaya. Yaani zile jumbe zinahubiriwa hapa, zile jumbe zinahubiriwa, yaani zinakuonyesha tunaishi wakati wa mwisho, mwisho wa mwisho, si mchezo. Kama wahubiri wale nimekwambia tulikuwa tunahubiri nao, wamebebwa na hii pepo hii, wamekataa Yesu simu na wamekataa roho ana nafsi. Sasa wewe unangoja nini? Wewe unangoja nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhesabu gharama. Luka 14:27. Rudi hapo nyuma kidogo. Baada ya dakika 9 hapo. Luka 14. Lazima tuhesabu gharama. Kwa nini nilikuja Sabato? Kwa nini nimejua ukweli? Kwa nini mimi ni mshiriki wa kanisa la Muungano? Kwa nini mimi nahitajishwa na Muungano? Na tulipanga tuna makambi. Wengine tumejitoa hata pesa zetu. Tulikuja kufanya nini? Wageni wamekuja, tumewapikia, tumewatolea chakula nini? Mahudhurio yangu iko kiasi gani? Yaani hiyo peke yake inakuonyesha, yaani nimetoa fedha ya makambi ya kazi ya Mungu na mimi siko. Wewe huoni hata wewe umejielewa? Wageni wana chakula wameleta, tumewapatia chakula wale, lakini mimi sitakuwa kwa makambi hayo. Wewe huoni hata wewe ujielewi, umechanganyikiwa. Soma.
Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Twende.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Wakisema
Au kuna mfalme gani
kusimamia kwa kuingia kufanya jambo bila kuhesabu gharama inaleta aibu. Na ndio maana sasa hivi nakwambia nahuzunika kwa wale tulikuwa tunahubiri nao, baadhi yao wameacha imani, wamefuata mafundisho mageni, inaleta aibu. Aibu ilikuwa haja gani kuanza kuhubiria watu Roma na nini na nini na Uislamu ni nini nini nini, lakini baadaye umepata imani yao na unaongea kama wao na unaaju kama wao na umekaa Sabato miaka yote, kumaanisha hata kile ulikuwa unaamini hujui. Saa hii tunaongea mambo ya mafundisho ya Kirumi ndio iko ndani. Sawa, umekuwa ukisema sana ni ya Roma, sawa, mpinga Kristo na kadhalika, lakini leo mafundisho ile utatu inayozungumziwa, ile Trinity inazungumziwa, anaongea Trinity ya Roma yenyewe. Trinity ya Roma ndio ile anahubiri. Anasema Mungu Baba, lakini Yesu ni mwana na Roho hayuko, Roho ni wa Mungu ama wa Yesu. Hiyo ukisoma kwenye dondoo anasema hiyo ni Trinity ya Roma. Roma anaamini Mungu mmoja akiwa na vichwa vitatu, yaani ni mmoja tatu hivi, Baba, Mwana, Roho. Shika hiyo, tofauti na Wasabato. Imani ya Wasabato ni Mungu mmoja katika utatu, mmoja katika nafsi tatu, Baba. Najua wengine wanaweza kosa kuelewa nasema nini. Baba, Mwana na Roho, mmoja katika utatu, nafsi tatu. Baba na nafsi, Mwana na nafsi, Roho na nafsi. Lugha nyingine personality, person, person, person. Bwana asifiwe. Lakini hii ndio ya Sabato na ndio ya Biblia. Lakini ya Roma ni hii. Ya Roma sasa, endeni. Ya Roma ni hii. Ni Mungu mmoja lakini ana vichwa vitatu. Hiyo ndio Trinity ya Roma. Mungu ni mmoja lakini ana vichwa vitatu. Baba, Mwana na Roho, lakini moja. Yaani personality. Yaani mmeona tofauti? Mmeona tofauti? Mmeona tofauti? Yes. Ndio maana wanasema Yesu si Mungu. Na wanasema hakuna roho. Wanasema roho ni wa Yesu ama wa Mungu. Ukisoma dondoo hiyo sasa inakuwa ni ya Roma. Lakini wao ukiwaendea wahubiri au ukiongea hata unao wanasema nyinyi ndio mna ya Roma. Waone wewe hatari. Watu wa hesabu gharama amesema tusije tukachekwa baadaye. Hesabu gharama ili baadaye alama ya mnyama inakuja, miunganiko inaendelea kufanywa, watu wasije wakachekwa. Uliingia Sabato eh? Unajua msabato vile anafaa kuishi? Unajua msabato anafaa ishi wapi? Miradi yako mikubwa iko wapi? Iko mji wa Nairobi ama iko mashambani? Maana mashambani ndiko tunaelekea. Utakuta mtu akwambia mimi miradi yangu kubwa iko wapi? Nakuta na wengine wananiambia mimi nataka kujenga nyumba ya milioni nyingi na nini. Kamwambia badala ya ununue maploti hapa mjini ujenge, nunua maploti mashambani, jenga huko. Fedha hii, fedha ya serikali iko kila mahali kwa sababu ya county government. Si ni kweli? Sasa hakuna pesa iko Nairobi peke yake, iko Kisii, iko Meru, iko Jaluo, iko Masai, iko kila mahali kwa sababu ya county government. Pesa imewekwa kupelekwa kila mashinani. Sasa weka miradi huko, university vyuo viko kila mahali, siweke huko, na huko ndio tunaelekea. Lakini watu hawana hiyo. Mtu anataka tu mjini, tena Nairobi. Ngoja tutaendelea, Mungu akitusaidia kiunabii na kimahubiri, usikose. Utaona vile watu watakuja kupata aibu. Biblia imesema uhesabu gharama, usije ukapata aibu, watu wakaanza kukucheka baadaye wakasema huyu alikuwa anasema ameamini, aliamini nini? Amepotea kama mke wa Lutu, na watoto wake walikuwa waasherati, Wanaenda na unajua Lutu hakuokoa chochote. Nilisoma kitu ikanishangaza. Lutu hakuokoa chochote. Unafikiri kuna kitu Lutu hakuokoa chochote? Kwa nini? Walipokimbia, mke aliangalia nyuma akawa nguzo la chumvi. Huyo amepotea hivyo. Akabaki na wasichana wake wawili. Walienda wakakaa msituni pale. Wakaingia pale. Walipoenda wakakaa pale mahali walikuwa kwenye kichaka, kwenye pango, ndani ya pango yule mkubwa akaambia mdogo, maana hakuna mume mwingine karibu hapa wa kutuingilia kama ilivyo desturi. Tupatie baba yetu pombe tumnyweshe kileo, akilewa mimi nilale na yeye. Hivyo ndivyo walifanya. Yule mkubwa akapatiwa, akatengenezea baba yake kileo Lutu, wakamlevya. Hiyo ni Mwanzo 19, uende usome yote. Akamlevya, akalala na yeye. Biblia inasema Lutu akijua akiingia kwa na msichana wake wala akitoka. Kesho yake huyu mkubwa akaambia mdogo, ilikuwa ni zamu yangu na ilifaulu, sasa ni wewe, tumnyweshe wewe mdogo ulale na yeye. Ndivyo walivyofanya. Yaani roho ya ukabila. Huyu mdogo naye akaingia kwa babake, wote wakapata mimba. Ndio maana walizaa wale kabila mbili Mungu alimaliza, Waamoni na Moabu. Amon na Moabu ni wasichana, watoto wawili wa wasichana wawili wa Lutu. Yaani nabii anamalizia akisema hivi, Lutu hakuokoa chochote, maana hata wasichana walikuwa imoro, walikuwa tabia mbaya, ndio hiyo walilala na baba yao na wakazaa vizazi viwili, Amoni na Moabu, ambao Mungu aliwaangamiza milele. Sasa sikia, na ndio walikuwa wanapishana na Israeli. Anasema ndio athari kubwa ya wale wanaishi mijini na familia. Onyo kwa ya kwamba kumbe hawa hawakuokoa chochote kwa kuishi. Fungu la mwisho pale, hiyo ya hiyo saa yangu imeisha. Petro wa pili 2 fungu la 6. Angalia mbali wewe, usiangalie hapa ni mwisho wa kitu. Usiangalie tu vile familia tu watoto wanakula vizuri hapa, wanasomea hapa vizuri. Angalia mbali, angalia mwisho. Sasa alama ya mnyama inakuja, maisha yataendelea kuwa magumu, kila kitu kinaendelea kuwa katika miunganiko. Wewe na mimi, hiyo familia tunapeleka wapi? Soma 2:6 mpaka 8 tumalize mtumishi.
Petro wa pili. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Ndio. Shika Kiswahili hicho, akaifanya iwe ishara kwa watu kama wewe na mimi tunaishi leo Nairobi, ni ishara. Soma.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki
Sasa sikia hapo, mtu huyu mwenye haki
akikaa kati yao,
akikaa kati yao. Oh, kuna msabato mzuri sana hapa, lakini anakaa na familia yake Nairobi mijini, mahali machafuko imejaa ya kila aina. Soma.
kwa kuona na kusikia
Sasa sikia, nini iliharibu watoto wa Lutu na mke wa Lutu? Kwa kuona na kusikia. Soma.
alijitesa roho yake yeye yenye haki
Hebu sikia, nini ilimharibu? Iliharibu watoto kuona na,
na kusikia.
hebu sikia
Alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Nini iliharibu watoto wa Lutu? Hebu sema nini iliharibu? Hebu nikwambie nikimaliza. Wewe nyinyi wazee na watumishi wengine hapa na wamama, nyinyi ni wazuri sana, Wakristo wazuri tu. Maana mkosi Sabato na mnatunza Sabato vizuri na mnatoa zaka na sadaka vizuri na mnaimba vizuri, lakini ukitoka hapo unaenda kazi, mwingine anaenda kazi, watoto wanaachwa wapi? Si wanaenda shule? Si wanasomea hapa Nairobi, shule za hapa. Wengine si tumeacha hizi kwa ile plot yetu hii. Kwa kuona na kusikia ile mambo watoto wanaona na wanasikia imewaharibu. Na labda unaweza kutogundua saa hii, itagundulika baadaye. Wanaanza tabia mbaya mbaya ya mijini. Biblia inasema kwa kuona na kusikia ndio iliharibu hao watoto. Na Lutu hakujua, hata mke wake hakujua. Ikaharibu hata mke wake. Ndivyo anasema ikawa ishara Kwa wale watakaokuwa wanaishi hata wewe na mimi leo mji wa Nairobi. Na hiyo ndio watoto wetu wanaharibika hivyo. Na hiyo ndio Mungu anapeana maonyo mapema. Kwa hivyo hebu tuangalie mbele. Bwana asifiwe. Naomba Mungu atusaidie tusikose kwenye makambi haya. Yatatusaidia tufunguke macho. Maana tutakuja siku nyingine tujiulize kama mambo iko hivyo tufanye nini? Matayarisho ni gani? Usikose katika makambi haya. Bwana asifiwe. Wakati wanasema Mungu atusaidie, Mungu atubariki. Tusimame na ule wimbo wetu stanza ya kwanza. Wimbo namba 120.
Msalaba wa Yesu pale karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote.
Bwana Yesu asifiwe. Wale mmeketi mnaweza simama kwa neema ya Yesu tuombe na Mungu atatubariki sana. Haleluya. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wale ambao tumehudhuria leo na kesho pia karibu mchana, usikose vipindi ya mchana moto moto zaidi na tutabarikiwa sana. Ndio, kama mtumishi anahitaji maombi kidogo, especially kwa sababu nose bleeding, mtumishi ameumia kidogo pale, tutamkumbuka kwa maombi. Na baada ya hiyo nashukuru kwa sababu tuna madaktari wetu hapa pia wataweza kumwona ili tumsaidie. Kwa hivyo tunapoenda kuomba tukumbuke mtumishi Joshua Obonyo. Amina. Wale wataweza, tunaweza piga magoti. Baba wetu na Mungu wetu, umetuambia heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa mahubiri haya hata kuliko mwanzo. Heri mwisho wa safari yetu ya imani kuliko hata vile tulivyoanza. Asante Baba kwa yale ambayo unaendelea kutufunulia kwenye makambi haya. Asante kwa sababu ya siku ya leo pia ambayo umetuleta kwa wingi ili tuje kuabudu kwenye sikukuu yako ya makambi. Asante kwa kanisa lako la Muungano na wote waliojitolea kupangilia na mikakati hii. Sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa wageni ambao ulituleta kwa ajili ya kuleta ujumbe wenye uisho na matengenezo kwa watu wako hawa, kutufungua macho ili tuelewe wakati tunamoishi na ni kitu gani kinakujia ulimwengu na ni matayarisho gani tunahitajika kuwa nayo sasa hivi. Baba, tusaidie kila mmoja wetu tuwe waaminifu katika majukumu ambayo umetuitia. Majukumu kwa wanenaji, majukumu kwa wasikilizaji, na kila mmoja tuwe kwa zamu yake, maana tutatoa ripoti. Asante kwa kila mmoja. Kwa kweli Baba, tumeona tunahitaji kuangalia mambo ni mengi ambayo yanaendelea kiunabii kutimia. Tuko mwisho wa mwisho. Juzi juzi tu ndio tumeanza kuhubiri, ndio tumeanza hata kuja makanisani. Kwa sababu ya upepo wa corona tumekaa manyumbani, tumezuiwa kuhubiri, lakini vile umetufungulia muda mchache huu, unahitaji tuweze kupokea ujumbe wa mwisho na tufanye matayarisho ya mwisho. Lakini kipindi hiki pepo zinavuma, zimeachiwa zivume za kila aina. Uliahidi siku za mwisho utaruhusu elimu ya upepo wa kila aina uvume katika kanisa lako. Leo hii tunashuhudia hata wale Wakristo wengine tulikuwa nao, wengine wamerudi nyuma, wamebebwa na mafundisho ya kipagani, wanaendelea Baba kuacha hata kanisa, wameacha hata imani. Baba, utusaidie tunaposikia na kuona mambo haya, tujue tuko mwisho wa mwisho. Mvua ya masika inamwagwa manyunyu manyunyu, na karibuni Yesu unarudi, unaenda kuachilia unabii wa mwisho utimie. Kwa hivyo kila mtu tusimame kwa zamu yetu ili tuwe waaminifu Na tunapima na vitu vidogo vidogo, maadamu umeagiza, hata kama ni makambi, tusaidie tujidhihirishe kujitoa na kutoa kwa ajili yako. Tujitolee kujihudhurisha kwa makambi, ili Baba tuweze kupata neema kipindi hiki. Wabariki watu wako hawa, bariki nyumba zao, kama vile uliahidi, yeyote ataenda makambi, utamuinua, utambariki, utampanulia mipaka, utamlinda. Na Baba tunashukuru wote ambao watahudhuria makambi na wanaendelea kuhudhuria makambi, ukumbuke kutimiza hiyo ahadi kwa kila moja, na kwa maombi yetu ambayo tumekuwa tukikuomba ukayatimize. Miongoni mwetu kuna mmoja ndugu Joshua Bonde anasema anaumwa. Wewe ndiye daktari wa madaktari, aibisha shetani kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na hii pepo ya ugonjwa ikashindwa katika maisha yake na hata katika maisha ya watoto wako, ili watu wako wawe na uhuru, wawe na amani wanaposikia maneno yako. Tenda jinsi upendavyo, hata tunapofungukana kidogo, tukijiandaa kwa ajili ya mafundisho ya mchana. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.